Alikuwa akitoa sadaka nyingi na vile vile akiomba sana. Sasa unaweza ukasema, je, hizi sadaka nyingi mbona zimejikita pengine katika eneo moja tu kuwapa watu? Je, ni eneo hilo peke yake? Jibu ni la. Maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo kuna aina mbalimbali za sadaka na jinsi ambavyo matokeo ya hizo sadaka, na nitakuonyesha aina moja moja. Kwa leo tutaangalia chache kwa sababu ziko nyingi, lakini leo acha tuangalie walau kwa haraka haraka kama muda utatosha. Tuangalie kwanza aina saba za sadaka na matokeo yake, ile nguvu iliyo katika hiyo sadaka na matokeo yake ni nini. Tutaangalia tu aina saba kwa haraka. Aina ya kwanza ya sadaka na nguvu zake, tunaangalia sadaka inayoitwa sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko ni sadaka ya matokeo ya kazi ama kilimo ama ufugaji, yale matoleo ya mwanzo wanaita Waingereza first fruit. First fruit. Unapokuwa mkulima unaelewa vizuri, unapokuwa mfugaji unaelewa vizuri, lakini kwa mkulima anafahamu, anapolima mahindi au anapolima mazao yoyote hayaivagi yote kwa pamoja, huwa kuna yale yanayoanza. Kwa hiyo kama ni machungwa au kama pengine ni mipapai au kama pengine ni migomba, utakuta kuna ule ambao umekuwa wa kwanza na ukakomaa. Sasa zile za mwanzo unazochukua kutoka katika shamba unazipeleka madhabahuni. Hiyo inaitwa sadaka ya malimbuko. Na sadaka hii ina matokeo ya ajabu sana kwenye maisha. Watu wengi wanafikiri tu ni kitu kidogo. Kwa mfanyakazi, sadaka ya malimbuko ni pale ambapo amepata kazi kwa mara ya kwanza, anachukua sehemu ya mshahara wake anapeleka madhabahuni. Kuna watu ambao unakuta anatoa mshahara mzima. Kuna mwingine pengine kwa sababu ya kujikimu anatoa sehemu ya mshahara, labda nusu ya mshahara au theluthi ya mshahara, kwa sababu anafahamu kabisa ya kwamba hiki ninachokifanya kinakwenda kufanya hii kazi yangu kudumu mikononi mwangu. Hiki kilimo ninachokifanya kinakwenda kufanya hiki kilimo kidumu mikononi mwangu. Na hiyo tunajifunza kutoka katika kitabu kile cha Ezekieli sura yake ya 44 na mstari wa 30. Ezekieli 44 mstari wa 30. Biblia pale inasema maneno haya. Ezekiel sura ya 44 nasoma mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi: na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, manake kile ambacho tunakipata kama cha mwanzo katika mapato, katika faida ya biashara, anasema kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la kuhani. Unapeleka madhabahuni, unapeleka kanisani, na kuhani anakuombea, kuhani anataja baraka juu yako. Je, inaishia hapo tu? Baada ya kupeleka inaishia hapo? Jibu ni la, haishii hapo. Biblia inaendelea kusema tunapopeleka kwa makuhani na atakapotuombea, neno la Mungu linasema tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili, sikiliza sasa matokeo ya hiyo sadaka, anasema ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Kwa hiyo unaweza kuona sasa sadaka hii ya malimbuko nguvu yake ni kufanya baraka yako idumu mkononi mwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa wamepata baraka ya kazi, lakini baada tu ya kupata baraka ya kazi, matatizo yanayojitokeza yanazidi ule mshahara. Kwa hiyo unakuta kile kitu akifurahii tena. Au baada ya kupata kazi, amefanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka mmoja, tayari ameanza kufurahia ile kazi, mara kanunua kajikiwanja hivi au kanunua kitu fulani, anataka kuanza ujenzi, anataka kuanza kitu fulani. Unashangaa ghafla, sababu ambazo sio za msingi, anaondolewa kazini. Akitazama ni sababu gani imeniondoa, haoni sababu ya msingi, lakini kaondolewa. Tatizo kwa Mkristo, kwa mtu unayemwamini Mungu, lazima ujiulize, nilipopata kazi hii nilipeleka malimbuko mbele za Bwana? Nilipeleka malimbuko kwa kuhani? Kwa sababu malimbuko kazi yake ni kudumisha, kukalisha iko kitu kidumu kwenye mikono yako, kisiondoke, kisipotee, kisitoke. Na kama utaondolewa hapo, Basi ni kwa sababu Bwana ameandaa sehemu nyingine bora zaidi kuliko ile. Lakini hakutakuwa na kuondolewa kwa namna ambayo ya kuonewa, ya kuzugwa, ya kulogwa, ya kufanyiwa fitina. Hata wafanye fitina usiku na mchana. Kama ulitoa malimbuko kwa uaminifu wakati ulipopata kazi, kama unatoa malimbuko ya shambani mwako, hata wale wachawi, wale ambao wanapita kwenye mashamba na kufanya mambo ya ulogi na kadhalika, hawatafanikiwa. Biblia inasema sadaka ya malimbuko inakalisha baraka, inadumisha baraka. Nisikilize mtu wa Mungu, usijikute unakosa maarifa haya alafu unaingia katika majuto. Mimi nikipata kazi baada ya muda mfupi nafukuzwa, oh, baada ya muda mfupi nafukuzwa. Make sure kuanzia leo unapopata kazi na ule mshahara utakapoupata, basi sehemu ya ule mshahara toa sadaka malimbuko, andika kwenye bahasha yako, hii ni sadaka malimbuko. Mwendee kuhani, mwendee mchungaji, mwendee askofu, mwambie hii ni sadaka ya malimbuko, nataka uniombee. Atakuombea na baraka hiyo itakaa kwenye maisha yako, itadumu, haitaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni sadaka ya kwanza ya malimbuko. Sadaka ya pili na nguvu yake au matokeo yake ni sadaka inayoitwa sadaka ya zaka. Sadaka inaitwa sadaka ya zaka. Hapa Wakristo wengi wanafahamu ya kwamba zaka ni sehemu ya 10 ya katika mapato yako. Mshahara wako 100,000, 10,000 ni ya Mungu. Mshahara wako 200,000, 20,000 ni ya Mungu. Mshahara wako 1,000,000, 100,000 ni ya Mungu. Wakristo wengi wanafahamu hili, lakini shida kubwa sio kufahamu, shida kubwa kutekeleza. Watu wengi wamekuwa na tatizo kubwa sana la kutekeleza utoaji wa zaka zao madhabahuni, utoaji wa zaka zao kanisani, utoaji wa zaka zao kwa watumishi wa Mungu. Imekuwa ikiwasumbua. Kwa hiyo unakuta kanisa lenye watu 100, unaweza kukuta watu waaminifu watoaji wa zaka ni watu 10, ni watu 20. Na wengine wanabahatisha bahatisha kama maji kupwa maji kujaa. Mwezi huu anatoa, miezi miwili hatoi. Baada ya miezi miwili anatoa, baada ya miezi mitano hatoi. Sasa kinachotokea ni nini? Sadaka hii pia ina matokeo yake. Kama utaitoa kwa uaminifu, kazi ya sadaka hii ziko kazi kubwa mbili, ingawa kuna zingine mle ndani yake, lakini kuna kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ya sadaka hii inaitwa sadaka ya zaka au sadaka ya fungu la 10. Kazi yake ya kwanza kabisa ni kufungua milango mipya, kukupa milango mipya, kukuunganisha. Kama ni mfanyabiashara, sadaka hii inakutengenezea channel. Mungu anakupa kibali kwa watu. Lakini kazi ya pili ya sadaka hii ni kuzuia uharibifu. Watu wanakusudia kukuibia, watu wanakusudia kukutapeli. Sadaka hii mbele za Mungu inasababisha matapeli wasimudu kukutapeli, wezi wasimudu kuvunja duka lako. Hata kama watathubutu kuvunja, watashangaa hawajaweza kutoa chochote. Hata kama watathubutu kufanya chochote cha hila, watashangaa hawawezi, kwa sababu sadaka hii inapotolewa kwa uaminifu mbele za Mungu inafanya kazi ya kwanza kufungua milango mipya, madirisha ya mbinguni yanafunguliwa kwa ajili yako, kibali kipya kinapatikana kwa ajili yako. Lakini jambo la pili, inazuia uharibifu. Sasa sio swala la kulia mbele za Mungu kwamba Mungu nataka utajiri, Mungu nibariki. Hiyo ni kitu kingine. Unachohitaji ni kuzingatia mambo haya. Kumbuka, unapozingatia vitu hivi ndipo ambapo utapata matokeo yake, kwa sababu haya ni maandiko matakatifu yamevuviwa na Mungu, na yanapokuja kwetu yana nguvu ile ile ambayo ilifanya kazi kwenye maisha ya Ibrahimu, ilifanya kazi kwenye maisha ya Yakobo, ilifanya kazi kwenye maisha ya Isaka, ilifanya kazi kwenye maisha ya Petro na mitume wengine. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo itafanya kazi pia kwenye maisha yako. Tunaambiwa katika kitabu kile cha Malaki, kitabu cha Malaki sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 10, anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anasema leteni zaka kamili iliyokamilika, wala sio nusunusu, wala sio ya kuahirisha ahirisha. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema mtakapofanya hivyo, jambo la kwanza nataka mjue, nataka mfahamu, nitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa hiyo Mungu anakwenda kukufungulia njia mpya za mapato, njia mpya za baraka, njia mpya za mafanikio, njia mpya za maendeleo. Anakuunganisha na watu ambao watasababisha uzidi kufurahia baraka katika maisha haya. Lakini haishii hapo. Mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu, sikiliza, Ni Mungu mwenyewe anajikomiti, ni Mungu mwenyewe anajiweka wakfu kwa ajili yako. Anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mungu anasema yeye mwenyewe, sio wewe. Wewe sio utakayeweza kuzuia nguvu za adui zisilete uharibifu. Biblia inasema kwa utoaji wako wa zaka, Mungu atasimama mwenyewe kumkemea yeye aharibuye shetani, mapepo, uchawi, nguvu za giza, fitina, hila. Mungu ataziharibu ili zisilete uharibifu kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako. Sio tu kwamba tunazungumza utoaji huu unawahusu washirika na wazee wa kanisa, inahusu pia huduma kama huduma, inahusu pia kanisa kama kanisa. Maana kuna ile tatizo la wachungaji kupokea, lakini hawatoi kitu inaitwa zaka ya zaka, hawatoi. Lakini wengi ambao wanafahamu wanatoa, na wameona jinsi ambavyo Mungu anavyowabariki. Wanaishi maisha ya baraka, wanaishi maisha ya amani, hakuna madeni madeni, hakuna ukosefu wa fedha, hakuna ukosefu wa mafanikio. Kwa hiyo hata wale watumishi wa Mungu ambao wanasimama madhabahuni nao wanatoa kitu inaitwa zaka ya zaka. Yaani baada ya ile zaka wanatoa tena zaka kupeleka headquarter, kupeleka makao makuu, au kupeleka watumishi wa Mungu wenye mfano wa Melkizedeki, watu ambao unajua kabisa hawa wamepakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo unajitiisha mwenyewe, unapeleka pale zaka ya zaka ile ambayo wewe uliipokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa ajili yako nitamkemea yule alaye, kwa ajili yako magonjwa yatakemewa, kwa ajili yako umaskini utakemewa, kwa ajili yako ufukara utakemewa. Na umasikini ukikemewa, ufukara ukikemewa, magonjwa ukikemewa, unapokuwa na afya njema ndio unakuwa na uwezo zaidi wa kutafuta. Umasikini wenyewe utakimbia, ufukara wenyewe utakimbia, udhaifu wenyewe utakimbia, na utakuwa unadunda katika zile baraka ambazo Mungu amekuahidia hapa. Utaanza kushangaa Mungu anakuunganisha na watu mbalimbali, hata wengine katika mazingira ambayo hukuwahi kutegemea ya kwamba huyu mtu naweza kuunganishwa naye, unashangaa Mungu anakuunganisha naye. Kwa hiyo anaendelea kusema namna hii, mstari wa 12 sasa sikiliza, anasema na mataifa yote, kwa lugha nyingine, na watu wote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Itakuwa ni familia ya kupendeza, utakuwa ni mtu wa kupendeza, kwa sababu baraka au mibaraka ya Mungu uko juu yako, kwa sababu ya yale ambayo unayafanya katika maisha yako ya kiimani, katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kila siku. Unapochukua vitu hivi na kuviweka maishani mwako, utakwenda kuona matokeo haya ambayo tunayasoma hapa. Hii sio nadharia. Hivi ni vitu ambavyo watu waliotangulia walivifanya, na walipovifanya walipata matokeo. Yaangalie maisha ya Ibrahimu alipotoa zaka zake kwa Melkizedeki katika sura ya 14 ya kitabu cha Mwanzo. Utagundua jinsi ambavyo maisha ya Ibrahimu, ukienda mpaka sura ya 24, alikuwa na utele. Alikuwa na utele wa mali, utele wa wafanyakazi, na hata watu wakafika pale hawezi kupata mtoto, Mungu hawezi kuacha hivi hivi. Mwishoni akaja kumpata mtoto mzuri kabisa aliyekuwa baraka, aliyeitwa Isaka, ukiachia mbali yule wa mjakazi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo unapochukua hivi vitu kivitendo na ukavifanyia kazi, utakwenda kuona matokeo. Leo watu wengi wanalalamika, oh, mimi sipendwi kazini, oh, nafanywa fitina, oh, sijui nalogwa, oh, sijui nafanywa nini, watu wananichezea. Nisikilize, ukiwa mwaminifu kwenye haya, achana na kuwaza na fitina za watu, acha kuwaza na uchawi. Hata wakilala dukani kwako na uchawi, wewe asubuhi ukiamka utauza tu, kwa sababu Biblia inasema Mungu atawakemea, sio wewe. Wewe lala nyumbani kwako, relax, pumzika. Mungu mwenyewe atatuma malaika kuwakemea. Mungu mwenyewe atawaaibisha mbele yako. Mungu mwenyewe atawafedhehesha mbele yako. Mungu mwenyewe atawaangusha mbele yako. Wataaibika, kwa sababu Mungu anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kwa hiyo sasa usiwe na utoaji wa zaka kama vile maji kupwa na maji kujaa, kama vile masika na vuli. Lazima uwe na utoaji wa zaka wa kudumu, unadumisha monthly, kila mwezi. Kama mfanyabiashara, kila Jumapili ile faida ambayo unaikusanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili unapeleka mbele za Bwana. Usiwe mtu ambaye oh, unajua nimeelemewa kidogo, ngoja kidogo niahirishe, ngoja niahirishe. Unapofanya hivyo unajikosesha kibali machoni pa Mungu, unajikosesha kibali machoni pa malaika wa Mungu, unajikosesha kibali hata machoni pa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanapojua juu ya uaminifu wako, wanajua jinsi ya kukutegemeza, jinsi ya kukuombea, jinsi ya kukushauri, jinsi ambavyo wanakuchukua kama mtu wa kipekee ambaye umesimama pamoja na wao. Na unaposimama pamoja na wao, wanataka uendelee kuishi, wanataka uendelee kuwepo, wanataka uendelee kufanikiwa, kwa sababu wanajua kwamba kupitia mikono yako kazi ya Mungu inaendelea, kupitia mikono yako huduma zinaendelea, kupitia mikono yako kanisa linakuwa, kupitia mikono yako watumishi wanazidi kufanya kazi ya Kristo. Kwa hiyo dumisha utoaji wako wa zaka, na uwe ni utoaji ambao ni wa kudumu maisha yako yote, Januari mpaka Desemba, kila mwezi, kila wiki, neema ya Mungu inakuwa juu yako, na Mungu ataenda kushangaza kwa njia mpya, mibaraka mpya, ushindi mpya usiokuwa wa kawaida utakuja maishani mwako kwa jina la Yesu. Sadaka ya tatu ambayo nataka tuiangalie hapa kwa haraka pia ni sadaka inayoitwa sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani ni sadaka ya matokeo, kwamba umetendewa jambo na Mungu, umetendewa jambo na mtu. Ni kama vile ambavyo tunasema asante tunapopokea vitu vizuri vya kupendeza kutoka kwa jamii, kutoka kwa wazazi, kutoka kwa watoto, kutoka kwa marafiki. Sasa hiyo pia inapaswa kufanyika mbele za Mungu. Pale ambapo Mungu anakufanyia kitu, unapaswa kuwa na sadaka yako ya shukurani. Pale ambapo Mungu anafanya muujiza, unapaswa kuwa na sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani, matokeo yake ni kwamba unasababisha miujiza iendelee maishani mwako. Pale unapotoa sadaka ya shukurani, Mungu ataendelea kufanya miujiza kwenye maisha yako, kwa sababu anajua kabisa huyu nikimbariki ananikumbuka, huyu nikimbariki ananitumikia, huyu nikimbariki anafanya hivi. Kwa hiyo hiyo dhabihu ya shukurani ina majina mengi: sadaka ya shukurani, dhabihu ya shukurani, sadaka ya hiari ya shukurani, yote ina majina mbalimbali. Lakini sadaka hii kazi yake kubwa ni kuzidi kusababisha miujiza kuendelea. Unakumbuka Yesu aliwaponya wale wakoma 10, na wale 10 walipopona 9 hawakurudi, lakini yule mmoja aliyerudi kuja kushukuru, utaona jinsi Yesu alivyomtamkia baraka za kudumu. Wale ambao wameondoka hawakutamkiwa hayo. Unapopeleka sadaka ya shukurani, unazishawishi mbingu, unamshawishi Mungu kuendelea kufanya zaidi kwenye maisha yako. Ukianzia pale katika Zaburi, Biblia inasema Zaburi ya 50, neno la Mungu linasema mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14, Biblia inasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mungu amekupa kazi, Mungu amekupa mume, Mungu amekupa mke, Mungu amekupa mtoto, Mungu amekupa degree, Mungu amekupa zawadi yoyote, baraka yoyote, amekuwezesha ukajenga nyumba nzuri, amekuwezesha ukanunua gari nzuri. Kumbuka sadaka ya shukurani. Kumbuka sadaka ya shukurani. Hiyo itazidi kusababisha miujiza na maajabu izidi kuendelea kwenye maisha yako. Miujiza sana itaendelea, maajabu mengi yataendelea, ishara nyingi zitaendelea kwa sababu ya sadaka yako ya shukurani. Kwa hiyo usiache kupeleka sadaka ya shukurani kwa kile ambacho Mungu amekutendea. Peleka sadaka ya shukurani, alafu utashangaa jinsi ambavyo Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa zaidi. Mnaposoma kwenye Mathayo sura ya 8 mstari kuanzia wa kwanza, au tusome mstari wa 4, Biblia inasema, au tuanzie mstari wa kwanza. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika, akapona ukoma. Mstari wa 4 nasema, Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Sikiliza, umeponywa, katoe sadaka ya shukurani. Umebarikiwa, katoe sadaka ya shukurani. Usikae kimya ukakosa ukarimu mbele za Mungu. Kumbuka Mungu ndo amekupa nguvu za kuyapata yote hayo. Kuna watu ambao wangekuwa wenye afya njema, wasingekuwa na matatizo ya kiakili, wangeweza kutengeneza fedha kuliko wewe.
Kuna watu ambao pengine wasingekuwa na magonjwa yaliyokaa muda mrefu maishani mwao, huenda wangekuwa na uwezo kuliko wewe. Mkumbuke yule mwanamke ambaye alikuwa ametoka na damu miaka 12. Asingeweza kuweka fedha zaidi ya kufikiria tu kujitibu, lakini Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekupa nguvu.